Sasa kutokana na hiki ambacho tulichokiona kwa Diamond, kunyoosha miguu na kuchanganya kunyoosha miguu na kusujudu, tumejifunza kitu kimoja kwamba kila sehemu ambayo tutakayokwenda kutengeneza undugu kuna mila na tamaduni. Kuna mila na tamaduni, tunapaswa tuzitambue hizo tamaduni ni zipi na mila ni zipi. Na kama umekwenda na marafiki zako, kama mimi leo Aziza akiolewa, ana tamaduni zao Wapemba huwa wanawafanyia wageni ama mume wake mtarajiwa. Sasa mimi ni kitovu cha yeye kumfanikishia harusi yake. Either niwe msindikizaji, niwe nimeplay part sehemu ya ndugu na vitu kama hivyo. Ilikuwa inabidi JUX amfundishe Diamond. Yaani kulikuwa kuna ulazima wa 100% JUX amfundishe Diamond kwamba kwa mimi unayenisindikiza, kuna wakati itafika utaambiwa ufanye 1, 2, 3.
Na wewe ufanye.
Diamond asingekosea
Hivi Zahara, unataka kuamini kwamba JUX hajamwambia Diamond?
kwa sababu pale kitu kilichotokea Diamond amefanyaje? Amekosea. Ninataka kuamini ndio hajamwambia, kwa sababu kama angemwambia Diamond asingesujudu. Yaani kile ni kitendo tu cha mtu kukaa kupitiwa juu, lakini kaambiwa inama, mtu afanyaje? Mtu kaenda zake kaeka paji la uso kwenye floor, kainama kwenye mkapeti ule.